Take a records.
Ah, yeah. I'm in love. Oh. Mm-hmm. Tonny the King again. Ah.
Trust me.
Aliyeumba mapenzi ya kusema yanaumiza, kwamba ni wewe tu, kila siku atakuliza na
Habari mwanafamilia wa Mfasto the King, kwenye mic ametulia kijana mtulivu. Mfasto the King anatoa sauti yake kutoka Sweden. Siku ya leo tunaenda kusikiliza ngoma kali kabisa kutoka kwa Tonny the King, msanii ambaye ana vocal nzuri, msanii ambaye anaimba kwa kutulia, vesi zake, nyimbo zake nzuri kabisa. Tunaenda kudiskasi machache kuhusiana na nyimbo zake na namna gani anafanya utunzi wake kutoka pale Tanzania, magumu wepesi wa kutunga nyimbo zake, lakini vile vile tutasikiliza machache na vesi chache kutoka kwa nyimbo wake mpya ambao anaenda kutoka hivi karibuni. Tonny the King ni msanii kutoka Tanzania, kambini Nyarugusu. Kama tunavyotambua kwamba Nyarugusu sasa hivi kuna vipaji vingi sana ambavyo vinafanya vizuri, bila kumsahau Tonny the King akiwa ni mojawapo wa wasanii wanaojituma, wanaandika vesi nzuri kabisa, safi sana. Naweza kusikiliza machache, ndugu mtazamaji, kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bila kusahau kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe kwenye channel ya Mfasto the King ili kuwa karibu na mada tofauti tofauti, chem chem kem kem. Mfasto the King on the mic, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.
siku atakuliza, na ukiachika unatamani kulipiza. So siku so mchana, we kwako waona giza, pisi za mjini zinataka chenji, ukiwa hauna pole haupendi, wanamchukua wanao
Kijana nakuambia aliyeumba mapenzi hakusema yana maumivu. Ha? Aliyeumba mapenzi. Hivi ni nani huyo aliyeumba mapenzi? Kwa nini usimwambie Tonny the King kwamba kuna maumivu? Ha? Kuna maumivu kwenye mapenzi. Tonny the King pengine alijiingiza kwenye mapenzi akitambua wazi kwamba huko kuna raha peke yake, ila siku ya leo anakuja kutuambia aliyeumba mapenzi hakusema kama yana maumivu. Ngoja tuendelee kumsikiliza, anatuambia aliumba mapenzi ya kusema kuwa yana maumivu, kuwa ni wewe tu kila siku yatakuumiza. Ah? Tonny the King jamani, kaya kanyaga, kaya kanyaga mapenzi. Mapenzi yana maumivu na yana raha. Ukiwa nje ya mapenzi utaona kabisa watu wanaenjoy, wanafurahi, wanaenda beach wapi, and then ukijiingiza tu kwenye mapenzi tayari umeyakanyaga. Ndiko hapo utagundua kwamba kweli kuna kitu sijaambiwa kuhusiana na mapenzi. Siku ya leo Tonny the King anakuja kutuibia siri ya mapenzi. Aliomba mapenzi hakusema yana maumivu, kuwa ni wewe tu kila siku yatakuumiza. I say verse mimi nimeipenda kabisa, nimeifia, nimepiga saluti kwa Tonny the King. Hapa anaeleza ukweli kabisa. Ukiingia kwenye mapenzi kuwa tayari katika yote, unaweza ukayakanyaga aidha ukafurahia. Tuendelee kumsikiliza Tonny the King kwenye verse yake ya kwanza ili
na ukiachika unatamani kulipiza. So siku so mchana, we kwako waona giza, pisi za mjini zinataka chenji, ukiwa hauna pole haupendi, wanamchukua wanao trendi.
Tonny the King, Tonny the King. Bana we, mi nimependa verse yako jamani. Unatuambia kwamba ukiachika unatamani kulipiza. Ah? Ukiachika unatamani kulipiza jamani. Hivi ni kweli kabisa anachotuambia Tonny ni kweli? Ukiachika unatamani kulipiza. Alafu anakuja kutuambia kwamba pisi za mjini zinataka chenji. Jamani, pisi za mjini. Mnapenda pochi nene, mnapenda mahera, mnapenda krona, mnapenda madala, mnapenda shilingi, mnapenda mbungu. Jamani, pisi za mjini zinapenda fedha, pisi za mjini zinapenda pochi nene. Tonny the King ya kuishia hapo, anaendelea kutuambia kwamba ukiwa hauna upole haupendwi. Ukiwa hauna upole haupendwi. Hivi ni kweli kabisa, mtu ukiwa huna upole haupendwi? Mi naona kabisa watu wakiwa vivuruge ndo mara nyingi unakuta mara kaona huyu, mara hule, mara yule, mara sijui nini. Tonny the King anatuambia ukiwa hauna upole haupendwi. Alafu anaendelea kutuambia kwamba wanamchukua wanaotrendi. Wacha we. Jamani, verse mita ni huo jamani. Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Jamani, wanao trend mnachukua demu za watu nini? Eh? Mnatumia demu za watu, mnachukua hapa, mnapeleka pale, mara fulani kafanya hivi, mara jamani, vijana inabidi tutulie jamani, ukiwa huna upole haupendwi. Eh? Wanamchukua wanaotrendi. Wacha we. Mbona mimi hapa jamani sijaelewa, sielewe. Kama sielewe, simpati Tony the King kafanyiwa nini huyu kijana jamani? Huyu kijana kuna kitu amefanyiwa, haiwezi kuwa bure namna hii. Mimi sijakubali, mimi sijakubali. Inabidi nimtembelee Tony the King anieleze kilichompata, kwa sababu sipati picha kabisa kwamba wanamchukua wanaotrend, alafu kama una upole haupendwi. Wacha we. Ngoja tuendelee kusikiliza Tony the King kutoka Nyarugusu, kijana anayefanya vizuri kabisa kwenye kuangalia ngazi za pale kambini. Kijana na melody nzuri, kijana anapangilia verse nzuri. So tuendelee kumsikiliza tu enjoy na wimbo kutoka kwa Tony the King.
Akina Fela ya moto bendi, mapende yenye Prado na Renji, wanaospedi dana zenji, so wewa kutwa show kidimbwi. Ahe.
Tony the King, Tony the King. Sehemu hii anakuambia kwamba wanamchukua na utrendi and then akakutajia akina Fela ya Motobendi. Akina Fela ya Motobendi. Hivi wimbo huu una mahusiano gani na akina Fela ya Motobendi? Tony the King, tueleze vizuri, akina Fela ya Motobendi eh? Mapedejo yenye Range Rover. Range Rover mimi peke yangu sijui hata bei jamani, kwa sehemu hizo sio za kwetu. So Tony the King una ujumbe mkubwa sana, unatuambia kwamba wanamchukua wanao trendi, akina Fela ya moto bendi, wana la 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 la. Jamani, jamani, Tony the King alafu anakuja kumalizia kwamba sio mimi na wewe wanaochukua wanaopiga show kidimbwi, mimi na wewe show kidimbwi. Mwenza kuna mimi jamani, hatuna la kwetu kwenye mapenzi. Mapenzi, masuala ya mapenzi siyo ya kwetu. Masuala ya mapenzi tuwaachie hao wenye fedha zao. Sisi makapuku hatuna la kwetu kwenye mapenzi. Ngoja tusikilize Tony the King mpaka mwisho. Hapa tunaenda kusikiliza vesi ya pili ka kipande kadogo sana. So ukipenda kusikiliza wimbo mzima, nenda YouTube, andika Tony the King Siyawezi, utaona audio pamoja na video. Video inatoka tarehe 1 mwezi wa 9. Kuwa tayari kabisa kumsikiliza Tony the King and then msupport kijana huyu, ana kazi yani ana verse nzuri sana, ana utunzi mzuri, sauti nzuri, melody, kila kitu kimepangiliwa vizuri kabisa. Nenda usikilize ngoma nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na itatoka tarehe 1 mwezi wa 9.
Trust. Ah, mimi nishatemwa na Zwena, Zena na Katerina, wakaniona sina maana, sababu na ngonga mwana akusiataki tena, yasije ni wajama, mapenzi hayana maana, kila siku kulizana, etunayopenda naye anawake pia.
Jamani, mi leo navua kofia. Leo navua kofia. Anakwambia ashatengwa na Zuena na Katarina. Eh? Ashatengwa na Zuena na Katarina kwa sababu anamgonga mwamba. Jamani, yaani jamali analala kwa rafiki yake huyo inaonekana. Eh? Maana unagonga mwamba jamani, unagonga mwamba eh? Ikifika usiku nini, fulani nifungulie. Katarina, Zaina wakamtema. Mbona hivyo jamani? Katarina una huruma jamani. Katarina, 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 Zuena, Zuena. Ndio maana bwana, tuangalie majina pia ya kudeti. Zuena anaga huruma kabisa. Katarina usiguse. So ndo wanavyokuambia Tony the King kwamba ashatengwa na hao watu wawili, and then anaendelea kukuambia kwamba Tony the King anaendelea kusema kwamba aka siyataki tena yasije ni huu wa jama. Tony the King, mimi na wewe tumeungana mkono, mimi na wewe tuko upande mmoja, tuko sambamba kabisa. Aka siyataki tena yasije ni huu wa jama. Eti unayempenda naye ana wake pia. Hapo sasa jamani, inabidi tufikirie kuhusiana na swala la afya pia jamani. Una mmoja afu na date mwingine, huko chuma ulete, huko una enjoy. I say wanawake jamani, muwe na huruma, wanaume muwe na huruma. Tafakari peke yako kama kwenye mapenzi kusingekuwa na usaliti, kwenye mapenzi kusingekuwa masuala ya kurumbana and then kusingekuwa masuala ya kushare like una date huyu alafu una mtu mwingine, unashindwa kueleza ukweli kwamba nina mtu wangu.
Alafu vijana na wenyewe wakiambiwa na mtu wako hapo ndo unang'ang'ania, jamani, mimi sijui vile sijui hivi na vile. Akikwambia na mtu wake, mwache jamani, mwache aendelee na mtu wake. But hatusikii siku hizi, siku hizi akiwa na mtu wake ndo tunaona hapo sasa ndo unapotaka. Ah, jamani jamani jamani, Tonny the King anakuambia hayataki tena mapenzi. So nafurahi sana kuwa pamoja nami, nafurahi sana wewe kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha kusikiliza wimbo wa Tonny the King. Napenda sana versi zake, kijana anahitaji support kubwa sana. Nenda YouTube, andika Tonny the King, utaona nyimbo zake bado ni mbili kwa sasa hivi, ikiwa ni moja ni audio ya Siyawezi na nyingine ni video Siyawezi. Wimbo unapeleka ujumbe wa kimapenzi ambao unaelezea hisia za kutengana, hisia za kutemana, hisia za kuumizwa kwenye mapenzi. Hivyo sikiliza wimbo huu, usikilize historia aiza information, taarifa ambayo ipo kwenye wimbo huu. Nakupenda na nafurahi kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye mic ni Mfasto the King. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili mara kwa mara uweze kupata taarifa mpya kila tunapotuma wimbo mpya aiza informations mpya.